Nataka tuende katika kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret ambapo mwandishi wetu Gabriel Kudaka anazungumza na vijana huko kusikia wanasema nini tu kuhusiana na swala zima la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Kudaka, kazi kwako.
Asante sana mwenzangu. Leo hii NTV sasa imetembelea duka moja la urembo mjini Eldoret ambapo vijana waliamua kutumia ujuzi na ubunifu wao ili kuweza kujitafutia riziki. Je, ndugu unaitwaje na mbona unafanya kazi hii ambayo wengi wanaamini ni akina dada?
Majina yangu naitwa John Mwangi. Mimi ninafanya kazi ya urembo ambaye naipenda kazi yenyewe. Watu wengi wanasema hii kazi ni ya kina dada, lakini kusema kweli kazi ni kazi na ambaye kila mtu anaweza fanya kazi yoyote, na mimi nilichagua na nikaona ni kazi mzuri tu, maanake inanipa mkate wa kila siku. Yes.
Ulikosa kazi nyingine ndio kama ufanye kazi hii?
Hakuna kazi Kenya. Hata ukiangalia leo unaona graduates wengi hawana kazi nini. So mimi nikaona badala ya kutamak, wacha nitafute ubunifu fulani nianze kazi hii ya wakina mama, na naona ni nzuri na inanipa mkate. Yes.
Na kuna changamoto gani za vijana kupata labda mikopo ama mtaji wa kuanzishia biashara?
Kusema kweli Kudaka, ukiangalia ukienda kwenye benki wanakuitisha stakabadhi kama vile ma title deed, ma logbook, na hatuna hizo. Vijana wadogo hawana hizo vitu zote. Wanaita kupata mkopo imekuwa changamoto kubwa sana, na ningeomba serikali ya kwamba isaidie vijana kuweza kupata mkopo kwa urahisi so that waweze, vijana wako na ubunifu mwingi, lakini kwa vile hawapewi ile boost, ndio unaona wana struggle sana kufanya biashara. That's why unaona kila mtu anaomba serikali nisaidie, serikali nisaidie, serikali, instead of serikali empowering these young people so that maisha yao iwe rahisi. Na hizi pesa zinaingia kwa corruption nyingi, zingekuwa zinaingia hapa hapa kwa vijana, Kenya ingekuwa mbali sana. Yes.
Asante sana.
Mi nimefanya both music na urembo, but majorly wana base sana on urembo cause now this is the hustle si upata. So tukikosa riziki ya daily itatumiza sisi, so we just do both sides. Tunaimba kiasi then tunarudi biz.
Wengi wanaamini ni ya wanaume.
Okay, saizi huwezi chagua kazi sababu kazi ni kazi. Lazima tufanye kazi yenye inaweza kuletea kitu kidogo. Yeah. Si kukosa, but saizi, okay, kulingana na hali venye iko, lazima tu ufanye yenye iko. Yes.
Hapana, hii si kazi ya kina dada kwa sababu tumejaribu, vijana wengi wamejaribu kutafuta kazi wamekosa. So sisi kama vijana tumeamua tung'arisha wanadada kwa sababu si kazi ya kina dada pia, ni kazi yenye hata pia mwanadada anaweza fanya, kijana kama mimi anaweza fanya. By the end of the day unapata mapato yako. Yes.
Asante. Basi hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa vijana kutoka kaunti ya Uasin Gishu kuhusu ubunifu ili kujitafutia riziki. Kwako, naitwa Gabriel Kudaka.